Mungu si jambo.
Ya, kama kawaida.
Kama kawaida.
Umetulia?
Niko poa.
Majina yako matatu.
Mimi naitwa Jakwanga Yahaya au kipenda niite Mr. Madevu.
Mr. Madevu, shabiki la Simba, si ndio?
Sio shabiki, mwanachama kulialia kabisa.
Mwanachama.
Yes.
Una maswali mengi leo. Bwana, umemsikia hapa tambo za shabiki wa Young Africans. Moja ya kitu ambacho alichotamba anasema kwamba timu ya Simba imekuwa na kujigamba sana wakati wa usajili, lakini kwenye game hawana kitu. Simba mwaka huu unavyoiona na maneno ya shabiki wa Young Africans amepatia
Nani Unasoro? Huyu Unasoro ndo kawaida yake hapa kijiweni. Si ndio? Kwanza kuongea kwanza kwa step, kwa statistics, kwa fact hana. Yeye anapoka tu. Si ndio? Ya sababu kipindi hiki cha uhuru wa habari, uhuru wa vyombo vya habari ana haki. Si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo tuje kwenye swala lako la msingi ulilozungumza kuhusu Simba Sports Club. Shabiki wa mpira duniani kote, si ndio?
Ndio.
Lazima awe na hope na timu yake, si ndio? Msimu unapoanza, unapoendelea na msimu unapoisha, si ndio? Takwimu zinakuja baada ya msimu kutamatika. Sisi tumekubali hatukuwa na timu bora, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tumekuja na staili kwamba tunajenga timu msimu uliopita. Tumeona impact ya timu ya msimu uliopita tofauti na timu ya msimu miwili iliyopita.
Ni misimu gani ambao ukilinganisha timu ya msimu uliopita na msimu ulioisha nyuma yake, ni timu
Misimu yote Simba ilikuwa bora, ila isipokuwa tu labda vikombe vya ndani, lakini kwenye pichi, kwenye ushindani timu ilikuwa bora, ila isipokuwa wenzetu, si ndio?
ilikuwa bora.
Sababu Yanga kuielezea ni ngumu ujue,
Kwa nini?
kwenye hesabu, kwenye kutoa huwezi kuitoa, kwenye kugawanya haigawanyiki, wala kwenye kuzidisha wala huwezi kuzidisha.
Bwana, mmetambulisha baadhi ya nyota mbalimbali sana akiwemo Rushine De Reuck. Lakini inasemekana ana matatizo ya kiafya na ndio ilipelekea kule alikotoka kukosa mechi 158. Je, ina ukweli ndani yake?
Mimi nafikiri yeye sio wa kwanza duniani. Sio wa kwanza na hatakuwa wa mwisho, si ndio?
Ndio.
Kwa nini alikuwa MVP kule kwao mpaka Mamelodi imemsajili?
Mwaka gani? Mwaka gani?
2018.
Alikuwa MVP.
Alikuwa MVP kwenye timu yake alitoka. Baada ya pale wamechukua Mamelodi, si ndio? Ila tu sababu kwenye ushindani wa namba kaonekanika ameflop. Lakini kuflop kwake hakuna maana kwamba sio beki bora, si ndio?
Ndio.
Kuflop kwake beki sio kwamba sio beki bora.
Ndio.
Sisi tunaamini kwa uwezo wake. Fadlu amemfanyia assessment kubwa. Anaamini kabisa kwa timu yake atamsaidia pale ambapo yeye anahitaji kutoa msaada kwenye timu.
Mamelodi alikuwa anakaa benchi, lakini inasemekana Msimbazi anaweza akaanza bwana. Unadhani ana kitu cha kukiofa Simba Sport Club?
Dunia ndivyo ilivyo. FIFA wanasema kila mchezaji acheze mpira.
Ndio.
Si ndio? Kila mchezaji acheze mpira.
Ndio.
Klabu imeona mchezaji huyu kwa hapa kwetu nafasi hana. Timu inaruhusiwa kutoka kwa mkopo au kumuuza. Na yeye kaona hii njia sahihi ya kwenda wapi? Simba Sports Club. Sababu Simba Sports Club na Mamelodi, si ndio? Wote ni majayanti.
Oh.
Si ndio? Mamelodi ya pili, Simba ya tano. Kwa hiyo kaenda kwenye timu ambayo itampa nafasi kubwa kucheza kwenye michuano mikubwa. Ndio maana kuja pale kaja kwa nini? Kwa mkopo. Si ndio? Kaja kwa mkopo. Hata angekuwa sio mtu kwa timu yao tegemezi, labda angetolewa bure.
Unatamani kitu gani kwa Simba Sport Club kwenye sajili hizi? Unadhani sehemu gani zaidi wa kuboresha kikosi chako?
Mimi simu yote huwa natamani, si ndio? Timu iflow kwenye pitch, si ndio? Mastreka wafunge, viungo wakabe, mafuadi wazuie magoli, si ndivyo? Kwa hiyo msimu uliopita tulikuwa na shida kwenye sehemu moja tu, kwenye kufunga, si ndio? Tulikuwa na nafasi nyingi tunatengeneza kwenye takwimu za shirikisho la Afrika CAF, si ndio? Na ligi kuu ya Tanzania, Simba ndio inaongoza kutengeneza na nafasi nyingi.
Oh. Ina ngapi? Ina ngapi?
Takwimu kwa sasa hivi zimetoka, lakini nitajaribu baadaye nizipitie, si ndio?
Ndio.
Lakini kwenye shirikisho Simba imefika finali, ndio timu ya kwanza kutengeneza nafasi nyingi kwenye timu pinzani, lakini kwenye kufunga tumekuwa shida kidogo.
Unadhani striker, mimi namuitaga striker la magoli bwana Jonathan Sowah, ana kitu cha kukiofa Simba Sport Club?
Yeah, amedhihirisha toka aje kwenye nchi yetu, amedhihirisha mechi 10 goli 13, na hakuna mtu ambaye hajapata kipigo kwa mechi 14, na hakuna timu yoyote hapa Tanzania toka amefika so hajaifunga.
Amecheza mechi 14. Oh.
Yanga kwenye ligi atokea benchi kaifunga.
Si ndio? Simba Sports Club kwenye kombe la CRDB Simba amefungwa. Kwa hiyo ni striker ambaye amekamilika. Si ndio? Kwa mpira wa kisasa. Si ndio? Kwa Soa kila idara amekamilika. Chini ya kufunga, juu ya kufunga.
Sehemu ambayo imekuwa ikiwasumbua sana na Simba ni sehemu ya beki namba 3, sawa eh? Unadhani timu yako inahitaji kitu gani pale ili waboreshe na mchezaji wa aina gani kama Mohamed Hussein? Maana Mohamed Hussein umeachana naye. Wewe unataka mchezaji kama aina acheze aina ya mchezaji gani ili
Sasa mimi nafikiri mpira sasa hivi ni sayansi, si ndio?
Ndio.
Fadlu nafikiri kaona timu yake ya msimu uliopita, kaona eneo gani la kuboresha, kaona kwa Shabalala kule, si ndio? Mbali ya uzuri wake na ubora wake, nitaona bado ana mapungufu kama mchezaji. Ndio maana kaamua safari hii atatue mtu mbadala wa Shabalala.
Inasemekana Fadlu anaumia sana kuondoka kwa Shabalala, hakuhitaji Shabalala aondoke. Hadi inasemekana analalamika sana. Sasa unadhani kama kocha mwenyewe alikuwa anamhitaji yule mchezaji aitumikie Simba? Hakuna, unadhani hakutokuwa na mapungufu fulani hapo?
Mimi sioni ni mapungufu, yeye mwenyewe Fadlu tu, uoga wake tu. Yule beki ni mzuri kutoka Sudani. Al Hilal ya Sudani ametoka, ni beki mzuri, tumemuona. Yeye mwenyewe Fadlu tu asiwe na wasiwasi. Si ndio? Hao waliokuwepo naamini kwa uwezo wa Fadlu na wao wachezaji ambao waliokuwepo, naamini tu bado ana timu nzuri.
Inasemekana mmewachukua wachezaji kwa ajili ya kuja kuonesha urembo. Msimu jana mlimchukua wachezaji ambao wanasuka kuja kuonesha urembo wa kusuka, lakini msimu ujao mmetangaza wachezaji ambao wanavaa vipini. Huko ikaleta tafsiri mbaya sana kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga.
Hiyo sisi sio kazi yetu mashabiki. Sisi kazi yetu kaja hapo kwa ajili ya mpira. Swala la kikuku, si kipini, si urembo wake, sisi sio kazi yetu. Sisi kazi yetu sisi kwenye pichi. Simba imemleta hapa kwa ajili ya mpira. Hiyo staili yake toka ipo huko kwao kwa kutoka, si ndio? Ndio staili yake. Sisi kazi yetu kwenye mpira, kile ambacho anacho atuoneshe.
Mimi nataka utoe neno moja kwa wapinzani ambao wamekuwa wakiwasema vibaya sana kuhusiana na sajili zenu.
Nani wanasema kwenye mfumo wa sajili zetu?
Young Africans, so, mashabiki wanasema kwamba nyinyi mmekuwa ni watu wa kujigamba wakati wa usajili, lakini mkija kwenye picha hakuna kitu. Mimi nataka wape neno moja.
Narudia tena, hakuna shabiki yote duniani, si ndio? Msimu ukianza, msimu ukiisha, shabiki asifurahi au asitoe maoni yake, si ndio? Mimi naamini ndio hawa wenzetu ya upande wa pili nyuma mwiko, si ndio? Hawa kwa sema wanajifichia, si ndio? Wanasema fai wanajifichia. Msimu uliopita alisema timu hii, si ndio, haiwezi kuwa nafasi ya pili wala ya kwanza. Lakini kadri msimu unavyoenda, si ndio? Simba yuko juu yake hapa. Kila anapenda Simba yupo. Wakati anastahili kwanza kulaumu watu, shirikisho, wewe ondoka, wewe ondoka, wewe ondoka. Mwisho wa siku ubingwa umepandwa ndege mpaka wapi? Mpaka Dodoma. Si ndio? Ndio wachofanikiwa, lakini apart from that hakuna kitu ambacho wamefanikiwa. Kwenye klabu bingwa huko wameshia wapi?
Wameshia wapi?
So wameshia makundi. Simba ameshia wapi?
Wameshia finali.
Na rank yake ifaje? Yeye wangapi? Kwa unapoongea Simba unaongea ni super brand Tanzania, Afrika. Na ndio maana hata juzi ile mkataba wa MBet, MBet pia ni super brand duniani. Si ndio? Kwa hiyo ndio maana hawa kwa hiyo wanakuja Simba Sports Club. Wanajua kwamba pale kuna kitu pale kipo.
Betway hatopata hasara.
Kwa Simba. Mpaka sasa hivi hapa, si ndio? Faida sharudi.
Yaani juzi tu hapa lakini faida sharudi.
Faida sharudi. Bado jezi zile zikiuzwa, jezi zikiuzwa.
Nasikia jezi kali.
Da. Zile za mazoezi, sio za mechi.
Nasikia huwa mnaangaliaga watu wa mbele mbele Ulaya nini?
Najua si nikwambie kitu. Simba nchi hii bila ya wenzetu hawa sisi tuko mbali sana. Simba kwenye nchi kwenye mpira bila ya hawa nyuma mwiko, Simba yuko mbali mbali sana kimpira. Si ndio? Ila wenzetu hawa wanafanya wana tufuta nyuma.
Nimeona semaji la timu moja hivi, nadhani unajua, unamjua mwenyewe. Anasema ameshare picha yake akisema kwamba wamekopi kila kitu, ni kukopi na kupesi. Ameweka nyimbo ya Ibra hapa, ni kukopi na kupesi. Inaonekana jezi zimekopi.
Kwenye nini sasa?
Instagram imekopi.
Hata huyo aliyesema Eli sema kopi. Sema kopi. Jina lake anaitwa Ali Kamwe, lakini alisema Eli sema kopi. Na sisi tunamwambia yule sasa anaitwa Eli Eliza.
Na nimesikia kwamba anataka kwenda kuoa. Ni mshauri huyo binti anaenda kumuoa. Anaolewa na mme na mke mwenzake. Hiyo inaitwa Eliza. Sio Ali tena. Yule ni Eliza. Kwa hiyo binti anaolewa na mme mke mwenzake.
Kwa hiyo anaolewa na mwanamke mwenzake.
Yes. Sasa Eliza aliahidi hapa asema kwamba Mpanzu asipomuona kwenye safari atoe shilingi ngapi? Hiyo ametoa?
Kumbe hajatoa?
Bana we.
Bwana, tunaelekea kwenye CHAN. Taifa Stars inaingia tarehe 2 pale na kichapa kwa Mkapa. Na kiingilio kikionekana ni cha hali ya chini sana ili kila mtu naye ajivunie kwenda kwa uwanja Mkapa. Neno moja kwa wananchi wa Tanzania kuweza kujitokeza pale.
Kwanza tumeweka historia kwenye nchi yetu na rekodi kwenye mpira wetu. Nafikiri CHAN ni Jumamosi inaanza mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo shime Watanzania wote wa Dar es Salaam wanaokaa karibu maeneo ya uwanja Taifa, tusogee pale. Kiingilio na rafiki cha chini shilingi 2000. Si ndio? Kwa hiyo ifike mahali tuoneshe Tanzania wetu. Si ndio? Timu yetu, nchi yetu. Si ndio? Hatuna nchi nyingine, nchi ni yetu. Kwa hiyo Jumamosi Dar es Salaam nzima tukutane pale. Hata kama unapata nafasi kuingia ndani, hata nje washangilia tu.
Wewe utakuwepo?
Mimi nitakuwepo.
Nakutafuta bwana.
Mimi niko pale.
Shukrani.
Sasa mimi nakaa nyuma pale ya msikiti. Ndio kwetu pale. Si ndio? Kwa hiyo mimi nitakuwepo pale kuanzia asubuhi mpaka mpira unaisha. Niko pale.
Shukrani.
Asante sana.
Bwana, tumefikia tamati bwana kutokea hapa stesheni Kariakoo. Kutokea stesheni hapa tumeongea na mashabiki hapa wa Young Africans pamoja na Simba bwana.
Sijaoa bado.
Tumefikia tamati kwenye kona ya mabingwa. Mimi ni Shabani Bushiri na hii ni Kolila Media.